William Ruto, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamepata afueni kwenye chaguzi za michujo zinazoendelea nchini baada ya kusawazisha ama kushawishi wandani wao wanaopigana katika viti mbalimbali kukubali makubaliano. Tayari shughuli hiyo imezaa matunda kwa viongozi hao ambao wamekwepa fujo za mchujo licha ya maswala ibuka iwapo makubaliano yanayokandamiza demokrasia. Apollo Kamau ana taarifa zaidi.
Huku vyama vya kisiasa vikiwa mbioni kukamilisha chaguzi za mchujo kabla ya Ijumaa wiki hii, viongozi kadhaa kutoka miungano ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja wamepata afueni ya kukwepa mtego wa kura ya mchujo na kufanya makubaliano ili kuzuia vyama vyao kusambaratika na kulinda ngome zao za kisiasa.
And I'm not the only one as a party leader. Big problem. Watu wanang'ang'ania hiyo tikiti. Of course, Ali Mbogo announced he wants to be governor Mombasa on a Wiper ticket. Governor Sonko has joined in the contest. We will sit them together. It was not an easy matter, I can tell you. It can never be easy.
Katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa, mgombeaji wa urais katika mrengo wa Azimio Raila Odinga akikwepa mtego wa mchujo hapo siku ya Ijumaa alipoongoza mazungumzo ya makubaliano kati ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif na mpinzani wake mfanyabiashara Suleiman Shahbal.
When you bring consensus and direct nomination late, it causes a problem because people really feel that they have invested. And if you don't negotiate for them so that they see that their investment will be rewarded in one way or the other, then that's when you see fallouts. But I think that there's also the fact that most parties in Kenya don't have the capacity to conduct what you can call free and fair nomination. So to that extent, one can say that the idea of negotiated democracy within parties is quite a noble idea that is beginning to take root in Kenya starting this year.
Licha ya baraka za makubaliano ndani ya vyama binafsi, suala tata ni jinsi vyama chini ya muungano mmoja vitafanya makubaliano. Muungano wa Azimio la Umoja kwa mfano bado uko kwenye njia panda, kwani vyama tanzu ODM, Jubilee na Wiper vina wagombeaji wake watakaokuwa wakikimezea mate kiti cha ugavana wa Nairobi, huku muungano wa Kenya Kwanza tayari ukiwa umejipanga na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kuwania ugavana wa kaunti ya Nairobi naye Askofu Margaret Wanjiru kuwania useneta. Wanaopinga makubaliano wanasema makubaliano hukandamiza wapiga kura, kwani hakuna demokrasia na huwasaidia tu viongozi wachache wanaopendelewa.
We are going on an independent card to the ballot that is on the 9th of August 2022 for the Member of Parliament South Imenti.
Watu wa Nairobi, nyinyi ndio mlituambia tuseme hatupangwingwi, na nyinyi tutawaambia hamtatupanga. Certificate ya UDA ya Naivasha ni ya John Karanja Kiharu.
Apollo Kamau, TV47.